Mungu abariki Taifa Stars.
Amen.
Mungu ibariki nchi yetu.
Amen.
Mungu abariki washabiki wote wa Simba Sports Club. Waseme amen.
Mchungaji, mbona umeishia mashabiki wa upande mmoja na hii ni swala la taifa?
Nimesema washabiki wa Taifa Stars.
Alafu
Kama washabiki wa Taifa Stars ni wote. Awali ya yote tumshukuru Mungu. Mechi imeisha salama.
Ndio.
Mechi za chani za ufunguzi au AFCON zinakuwa ngumu sana.
Ndio.
Hatua za mwanzo zikianza waga ni ngumu, wengi wanapoteza, wengi wanatoa sare, lakini tumemshukuru Mungu siku ya leo kuweza kupata pointi tatu. Hilo ndo la maana, ndo la msingi. Maana yake Jumatano tunaenda kukutana na Mauritania. Tukikutana tunaenda kutafuta pointi tatu. Jumamosi tunaenda kukutana na Madagascar. Hapo tunaenda makundi. Hizi ni hesabu ambazo tumeanza nazo. Kwa hiyo kwa ujumla tumshukuru Mungu ambapo tumekipata siku hii ya leo. Hiyo namba moja. Namba mbili, mtoto kwa mtoto siku hii.
Naomba rudie hapo.
Tumefurahi Tanzania mchezaji leo. Niangalie mfuko wako bwana.
Kwa makini mchungaji.
Mchezaji wa national mtoto kwa siku hii. Mzizi komavu
Lala.
Lala kubwa zaidi. Wachezaji wao wamefanya kazi. Kwa hiyo Mungu, mechi imeisha, tumepata hilo lingine. Kila kitu Tanzania kwanza, mengine ndo anafuata. Kwa hiyo kwa kifupi siku ya leo wachezaji wote fomu nzuri, tunaweza kupata pointi tatu siku ya leo.
Mchungaji, labda wape jibu wale ambao wengi wananong'ona akisema pengine leo imekutana mtu ambaye hivi. Hebu wajibu ambao wameshuhudia mechi hii.
Sio, sasa ngoja, hapo ndo mahitaji elimu. Timu unazoziona za chani ni wachezaji wa ndani. Hakuna mchezaji anayetoka nje. Kama ni wachezaji wa ndani tunawamudu. Maana Simba ambao ni wa ndani. Kuna taifa ambalo Madagascar wachezaji wao wanatoka nje ndio wasumbufu. Ukiangalia Mauritania wachezaji wao wote wanatoka nje ndio wasumbufu. Sasa kwenye ligi zao ni wachezaji wa kawaida sana, hata ligi zao ni zaidi. Kwa sisi kwa kweli kwa haraka nabaki.
Kombe linabaki.
Nabaki na maombi ambayo nitafanya Jumatano ndio mtashuhudia kwamba kombe linafanya nini?
Linabaki.
Linabaki. Kwa hiyo mama ataenda kupokea kombe Ikulu. Na sasa hivi watu sio ahadi tu. Unaweza kupata ahadi aibu. Ukata kombe. Kwa hiyo katika ahadi kwa picha leo na leo. Wachezaji wote wa Afrika wanaocheza ligi za ndani, ukitoa labda Waarabu, wachezaji wa kawaida sana. Kwa hiyo mimi wala sitishiki kwamba Stars kucheza finali sitashangaa. Finali au robo finali. Leo umeona kipindi cha pili. Yaani washaonyesha kwamba wazoea. Tunazoea kipindi cha pili tumecheza mpira mwingi. Tungestahili tano. Mungu mbili. Kwa ujumla leo Shabalala kaonyesha kitu kikubwa sana. Captain sana. Pili, Kombe kaonyesha kubwa. Tatu, leo Kagoma kauzima mwingi mno.
Kagoma?
Na Kagoma ni stahili ndio awe mchezaji bora. Bahati mbaya akapata
Msikilize.
ya
Pira la leo linaitwa pira nini?
Pira biriani.
Pira soa.
Pira biriani. Nimefurahi kwamba familia ndio imepata mchezaji bora familia.
Bora.
Kwa hiyo familia kupata mchezaji bora tumefurahi wa Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo siku hii ya leo Mungu aibariki Stars.
Tunasema hivi.
Mungu abariki watu wote waliokuja siku ya leo.
Mchungaji, neno la mwisho. Faisali, mchezaji bora wa siku ya leo. Ogopa matapeli, hauzwi.
Mimi asipouzwa mimi sina shida.
Mchungaji.
Mimi nimesema Mtanzania leo.
Mchungaji.
Nimesema leo Mtanzania.
Mchungaji.
Mtanzania.
Mchezaji bora leo hauzwi.
Mchungaji. Mimi ningependa umalize kwa kufanya maombi na Watanzania kwa sababu ujumbe umefika na mengi wameyasikia. Hebu funga kwa kufanya maombi nao.
Nilindeni huko nyuma soka na dishi. Huyu yupo.
Sasa.
Mzinga, hakikisha ulinzi wa mchungaji hapo.
Tupe maombi. Tupe maombi.
Baba Mungu, ninakushukuru siku hii ya leo. Mwitikio wengine huyu. Baba Mungu, tunakushukuru siku hii ya leo. Timu yetu ya taifa kuweza kupata ushindi. Watanzania wote wamefurahi. Rais wetu amefurahi. Waziri mkuu amefurahi. Makamu wa rais amefurahi. Watanzania wote wamefurahi. Mungu uliumba mbingu na nchi, siku ya Jumatano ukatupa ushindi mwingine tena. Jumamosi ukapata ushindi mwingine tena. Siku hii ya leo tunaikabidhi Stars mikononi mwako. Washabiki wa Simba wote, washabiki wote wa Stars tunakabidhi mikononi mwako. Na watoto waseme amen.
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 Shukrani sana mchungaji.
Mpigeni Mungu makofi jamani, siku ya leo tumeshinda. Haya.
Toshi.
Dua hizi zitamjibu mpaka Kizinga.
Tumpigie makofi Mungu.
Shukrani sana.
Ya, makofi. Kizinga, mbona upige makofi?
Samu kaondoka.